Hawajawahi kuacha kupambana. Magufuli alipoingia madarakani, maadui zake wakubwa walikuwa kundi la CCM mtandao ambao liliamini Magufuli halindi wala kuendeleza maslahi yao ya kubagaza na kubananga nchi yetu ya Tanzania. Sasa tukaendelea hivi, Magufuli amekuwa na mapambano makubwa sana. Ninyi mlikuwa mnamuona mtu hodari mno, mtu hodari mno, lakini waambie Magufuli alipitia wakati mgumu sana kama binadamu, mgumu sana. Na hapa namuomba Mama Janet Magufuli, mama yetu na familia yake wanisamehe kwa sababu ninazungumza mwanafamilia wao, mzazi wao, mume wake, lakini mimi napenda kuwakumbusha na wao wanajua Rais Magufuli alikuwa rais wetu, sisi wengine alikuwa ndugu yetu na kiongozi wetu, na tumefanya kazi naye karibia kila siku. Kwa hiyo ile share ya Magufuli wote tunayo. Ndio maana hata kwenye kampeni umesikia juzi kwamba hata marafiki alikuwa nao. Bahati nzuri mimi sikubahatika kuwa rafiki wa Magufuli, lakini nilikuwa sehemu ya wasaidizi wake waliofanya naye kazi kwa karibu sana katika kipindi chote cha uongozi wake mpaka alipotangulia mbele ya haki. Kwa ninaporudia mambo haya siyasemi kwa maana ya kuleta maumivu kwenu, ninasema ili Watanzania wajue kwamba Magufuli alipambana sana. Alitoka hadharani kama mtu imara, lakini ukweli wa mambo ni kwamba alikuwa akiumia sana ndani kwa namna alivyokuwa anahujumiwa. Na waliokuwa wanamhujumu sio wengine, ni CCM mtandao, na wanafahamika, tumeshawataja taja mara kadhaa. Mzee wangu Kikwete yumo, Rostam Aziz yumo, umenielewa? Wako hapo. Leo nataka niwatajie hawa wawili, ndio mara nyingi wanaonekana sana, lakini wako kadhaa. Wengine wametangulia mbele ya haki, lakini wako kadhaa. Sawa. Sasa hawa watu wamekuwa wakimuinda mara nyingi, na walianza mapema sana wanamuinda. Na unajua kimkakati, unapokuwa unamuinda mtu mwenye nguvu, mtu mwenye nguvu hasimami peke yake, huwa anasimama na watu wengine wanaomsaidia, na itajidhihirisha. Taarifa hizi nazisema kwa kujiamini, ziko idara ya usalama, wanafahamu namna ambavyo mzee Kikwete alijitahidi sana mzee wangu yule kuhakikisha ya kwamba anamdhoofisha Magufuli katika namna ya kimkakati sana. Nitawapa mifano miwili. Katika miaka 5 ya Rais Magufuli madarakani, Mzee Kikwete amefanya jitihada mara kadhaa, ama moja kwa moja ama kupitia vyombo vyetu, kushauri na kumshinikiza rais amtoe Polepole kwenye nafasi ya uenezi, ujumbe wa kamati kuu na ujumbe wa halmashauri kuu, amtafutie kazi nyingine, kwa sababu eneo hilo alikuwa halimfai, halimtoshi na halitendei haki. Sasa mwenyekiti wa chama ni Magufuli, ndio anayejua wasaidizi wake. Kwa viwango vya Magufuli aliona tunamsaidia, lakini kwa viwango vya mzee Kikwete aliona hatumsaidii Rais Magufuli. Mimi niliwaza sana kwa sababu mzee Kikwete ni mzee wangu, nikajiuliza ni kipi ambacho Rais Magufuli anaona ninamsaidia vizuri ambacho mzee Kikwete anaona sikifanyi vizuri. Rais Magufuli alimpuuza mara zote, akaona haitoshi, na alikuwa anajaribu kumpunguza nguvu kwa kumpunguzia nguvu wasaidizi wake. Siku moja, nyinyi mashuhuda, nilikuwa pale Idi Nyundo Temeke, ukumbi wa halmashauri, na fundisha vijana wa chama. Rais Magufuli akaniita akasema njoo Ikulu. Nikaaga vijana pale haraka, vijana walikuwepo siku ile watakumbuka historia. Nikakimbia mpaka Ikulu ya Dar es Salaam. Nilipofika wakasema amesema nenda nyumbani, kwa maana ya nyumba ya rais annex. Nikafika nikakuta yuko pale na wasaidizi wake, akawatoa nje. Ukiingia annex pale sasa, akawatoa nje, tukaingia kwenye chumba pale tukazungumza mimi na ndugu Magufuli. Alizungumza kwa huzuni sana kwamba anahujumiwa. Kipindi kile ikawa imetoka ajenda ya kwamba wanataka miaka ya urais iongezeke kutoka 5 kwenda 7. Rais akasema mtangulizi ananihujumu, anavumisha haya maneno kupitia watu wake ili mimi nionekane nina uchu wa madaraka, kwamba imefika pahala nataka niongeze kutoka miaka 5 Kwenda miaka 7 niendelee kubaki madarakani. Mimi sina fikra hizo. Urais ni kazi ngumu. Nitakaa kwa mujibu wa katiba na sitaongeza hata dakika 5. Nitaondoka kwenye kazi hii. Akasema na mambo mengine mengi ambavyo kiongozi huyu amekuwa akifanya na nini, lakini akasema nenda kawaambie hili wa Tanzania, kwa sababu kipindi kile Bwana Juma Nkamia ndo kakimbia nalo. Wale wote walikuwa ni wale watu ambao wanatumwa kutoka kwenye kazi ya genge CCM mtandao. Haikuishia hapo, ikaendelea mbele sana. Hata anahamisha serikali kwenda Dodoma. Sasa wale ambao wanaamini katika ulimwengu wa roho, huko nako kuna mapambano makubwa. Hii nitaiacha kwenye familia yake. Alibidi atafute sehemu ambayo angalikuwa na amani ya nafsi, ya moyo, kutoa uongozi kwa Watanzania. Alihamia Dodoma akikaa kwenye kile kiikulu kidogo alichokiacha Mwalimu Nyerere. Mimi na viongozi wangu wa CCM tumefanya kazi pale chini ya maelekezo yake mara kadhaa, kufanyia kazi mara kadhaa. Akajenga annex hata kabla ikulu rasmi haijakamilika kujengwa. Akahamia Dodoma na kila mtu ahamie Dodoma. Juzi nimesikitika, jana wamefanya kampeni uzinduzi Dar es Salaam, wakati tulishakubaliana kila kitu cha kwanza kinaanza makao makuu ya nchi. Muda unakwenda bwana. Hili ni jambo moja. Sasa hawa watu wa CCM mtandao wameendelea kumzonga sana Rais Magufuli, wakimhujumu kwa namna yote. Nimepata kuambia mimi nimetaka kutekwa kipindi cha Rais Magufuli, na huu ushahidi upo na vyombo vinajua. Sasa fikiria, mimi nilikuwa ndio katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, labda kwa sababu ni mtu salama au huenda yeye ndo anataka kuleta vurumai, lakini mimi nimekuwa kwenye hatari ya kutekwa na wakina nani wale wanataka kumpunguza spidi Rais Magufuli. Haitoshi, tukaendelea hapo. Matukio au majaribio au taarifa za kudhuru maisha ya Magufuli yamejitokeza zaidi ya mara 3-4. Niliwaambia mara ya kwanza taarifa zimeletwa kwangu nikamjulisha. Mara ya pili taarifa zimeletwa kwangu nikamjulisha. Mara ya pili wale wanapokea, yule dereva wa taxi anachukua nyaraka kutoka kwa kiongozi mmoja wa chama CCMB. Nyinyi mtanielewa. Mmojawapo wa viongozi walikuwa wanasambaza ile bahasha yenye makodi mle ndani, alikuwa ni mmojawapo ya viongozi wa staff wa CCMB mle ndani. Yule dereva wa taxi kama yupo atanisamehe nimesema mambo haya. Wametaja, wameandika kodi kodi na majina na majina, Magufuli, Mangula. Hapo katikati mnakumbuka haikuchukua round, Mzee Mangula alilishwa sumu, alikuwa ofisini. Isingekuwa kumharakisha hospitali tungezungumza mambo mengine. Lakini ukitazama vizuri ni nani anatuwinda kipindi kile? Adui mkubwa wa Chama cha Mapinduzi na Tanzania, CCM mtandao. Sasa tunaendelea. Kosa moja Magufuli alifanya, alitaka kufanya maridhiano na watu ambao hawapaswi kuridhiana nao, mafisadi, wezi. Huwezi kuridhiana nao, huwezi kumgeuza fisi akawa paka, mnyama wa kukaa naye nyumbani. Utarudi siku amekula watoto wako wote. Hili kosa kubwa alilifanya Magufuli, akaamini anaweza akaridhiana na wale watu walikuwa wametofautiana naye, wamepingana naye sana mwaka 2020. Sasa kwa mfano mtu mmoja ameshiriki sana, ndio ikawa comeback yake. Sisi na Rostam kila mtu anafahamu kwenye CCM alikuwa ametudhulumu, ilibidi tumweke sawa kuturejeshea stahili za Chama cha Mapinduzi. Hili linafahamika. Yeye ndo akafanya akabroka, Magufuli anakutana na Lowassa. Mimi nilimwambia Rais Magufuli, mwenyekiti, uko msimamo wa Tanzania wanakujua, Hawa watu hawajawahi kubadilika. Unayebadilika saizi ni wewe unaowaamini hawa ni watu waliobadilika. Hawa watu hawabadiliki, hawatakuja kubadilika. Maslahi yao ni ya kudumu, kubananga na kubagaza nchi yetu ya Tanzania. Sasa unamshauri kiongozi mpaka hapo, kisha unaacha anafanya uamuzi wake. Siku ya siku akatuita, sisi tulikuwa Dodoma. Siku hii nilikuwepo mimi, Mzee Mangula na katibu mkuu wa wakati huo Bashiru Ali. Tukaharakishwa kukimbia kwenda Dar es Salaam. Siku tunampokea Lowassa. Mimi kama siku moja mbili nimezungumza yale maneno na Rais Magufuli. Tumefika Lumumba pale, tumempokea. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuandaa mambo yote pale na nini, waandishi wa habari. Mimi nimehuzunika ndani ya moyo, nimepondeka moyo wangu kwa sababu mtu huyu tunamjua. Magufuli amemaliza pale, wale waliokuwepo watashuhudia jambo hili. Tumemaliza, tumeongeongea pale, ananiuliza Polepole, vipi? Akijua tumezungumza before, mimi siungi mkono jambo hili. Nikasema salama tu mwenyekiti. Tukaingia ndani, Bwana Rostam alikuwepo, yuko vizuri. Hawa watu wamekuwa wanamuwinda wampate kwenye engo wamalizane naye. Na leo nitawaambia kitu kimoja. Ziara ya mwisho ya Rais Magufuli alitokea Morogoro, yuko vizuri kabisa, kaenda soko la Kingalu vizuri kabisa. Ziara ilikuwa inaishia soko la Kingalu. Sasa ni makosa sisi wote kama binadamu tunaweza kufanya. Akasema hapana, tunabaki Morogoro. Akaenda kuzindua viwanda Morogoro, akamaliza kuzindua viwanda, kimojawapo kilikuwa cha Rostam. Wale walikuwepo, yani kama kuna siku tutaka watu waulizwe maswali, wale walikuwepo pale siku ile waeleze kuna mazingira very strange yalifanyika siku ile katika namna ambayo haikuwa imetarajiwa. Baada ya hapo rais anarudi Dar es Salaam, na hiyo ndio ilikuwa safari yake ya mwisho. Mimi katikati hapo nilikuwa Arusha, nikaitwa siku anakwenda kuzindua Magufuli stendi ile ya mabasi ya kimataifa pale Mbezi. Nikatembea usiku, nikaja pale asubuhi Ubungo, pale Mbezi, tukazungumza, tukazindua. Tukatoka hapo tukaenda polisi Kurasini, akazindua pale kiwanda cha mambo ya uniform za jeshi la polisi. Sasa hapa nitawapeleka mbele na kuwarudisha nyuma. Mwaka 2020 wakati tunafanya mchakato wa uchaguzi, mmoja kama mitandao, nalazimika kusema kipindi hiki, Mama Angela Kizigha ambaye sasa hivi ukitazama kokote rais anakwenda, yule mama yuko pembeni, mbunge wa Afrika Mashariki, lakini yupo kwenye ofisi binafsi ya rais. Sasa yuko pale, majina yameletwa 2020 kwa ajili ya Kawe, amefanya vizuri. Aliyetoa hoja yule mama akatwa alikuwa John Pombe Joseph Magufuli, na akatoa sababu mbele ya kamati kuu. Makamu wote wawili walikuwepo, Mama Samia alikuwepo, Majaliwa alikuwepo, sisi wote tulikuwepo. Akasema huyu tuna kesi naye kuhusu uniform za jeshi la polisi, amechukua hela, uniform hamna, na tunamfunga. Tukamweka pembeni. Sirro akiwa IGP, Rais Magufuli anafariki, tunamkabidhi mama Chama, tumeenda pale White House, makao makuu ya chama, ndipo nilipoona ukaribu wa Mama Samia na Angela Kizigha. Sikuuelewa, nikasema huyu ni nani? Kwa nini yuko karibu? Ni mtuhumiwa kwa jambo serious kabisa. Inawezekanaje rais amefariki, umekuwa mwenyekiti, halafu uko close na huyu mtu? Ni mtihani. Sasa nimewapeleka habari ya uniform, lakini nataka tumalizane. Morogoro ndiko shida ilipoanza. Morogoro ndiko shida ilipoanza ya Rais Magufuli. Alipokuja Dar es Salaam, tumesema tumeenda Magufuli stand, tumekwenda polisi pale Kurasini, ninaieleza habari ya Angela Kizigha. Tunatoka polisi Kurasini, tunakuja Channel 10, tunazindua Channel 10 ofisi, anakuwa na mkutano wa hadhara Mnazi Mmoja, anafungua soko pale Kisutu. Baada ya pale sisi wasaidizi tulichat naye labda kama wiki moja hivi, na ndio ikawa baada ya hapo mwisho wa Rais Magufuli wiki ya pili iliyofuata, na tukatangaziwa tarehe 17. Lakini matukio ya kusema ataondoka tumejadili mpaka kwenye kamati kuu. Kamati kuu moja imekaa Lumumba, tumejadili. Membe alihusika kusuka mipango ya rais kuuawa, na ndio ulikuwa msingi wa sisi kumchukulia hatua Membe. Sisi Chama cha Mapinduzi, na utaratibu wote umefuatwa. Membe alikuwa kundi gani? CCM mtandao. Ameshatangulia mbele ya haki, lakini mimi niwaambie ukweli, mjue mchongo mzima ulivyokuwa. Bahati mbaya sana Magufuli alifanya kosa moja la kuamini hawa watu wanaweza kuwa watu wema na kufanya maridhiano katika nchi. Nimeweza kuhusu kashfa ya uniform za jeshi la polisi. Sasa wakati mwingine unajiuliza, hivi nani ana supply vitu kule jeshi la polisi? Mama huyu ni mmoja, lakini watu wenye dhamira njema wafahamu hata leo hii supplier mkubwa wa vifaa pale si mwingine. Sasa inawezekanaje ukawa supplier wa vifaa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, halafu ukawa unakaa na rais kila siku, mko pamoja, hata kwenye kampeni yuko pale, hata kwenye kuchukua fomu yupo. Tunatofautishaje kwamba vitu hivi havina uhusiano? Mimi nasema neno haya, historia inihukumu, lakini kwa yale nayajua ni vizuri mkajua ndipo tulipofikishwa na CCM mtandao ambao wamemkamata na kumdhibiti Mama Samia Suluhu Hassan. Zimekuwepo kauli, nimetafutwa na watu kadhaa, viongozi wakubwa wa dini wanasema, lakini wewe Polepole unasema hivi, lakini kwamba Magufuli alikuwa amshirikishi Mama Samia vitu vyote, ndio maana Mama Samia anaonekana mtu wa tofauti leo. Mimi nitasema uongo, ameshiriki vitu vyote. Makamu wa rais ni msaidizi wa rais kwa mambo yote, na ndio maana hata kwenye mikutano yote wanafanya yupo. Unakumbuka walipozungumza habari ya Wamachinga, aliitwa makamu wa rais na mawaziri, akawatuma Wamachinga wasinyanyaswe. Unakumbuka Magufuli amefariki mwaka 2021. Mwaka 2021 huo huo wamachinga wote waliondolewa kwenye maeneo ya mjini. Au mimi nasema uongo kuhusu story hii? Twende tukalinganishe. Magufuli anatoa maelekezo kwa Mama Samia, wamachinga wasinyanyaswe mjini. Magufuli anafariki, wamachinga wanafukuzwa kote nchini Tanzania kwenye maeneo ya miji.